Asante. Majina yangu naitwa Hosea Antoni Kibwana, msemaji wa familia ya Mheshimiwa Frank Mwakajoka. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Wanatunduma kwa ujumla kwa namna ambavyo wamejitokeza katika kikao hiki cha uzinduzi wa sherehe ya binti yetu Irene Mwakajoka. Kiukweli sisi kama familia tuna kila sababu ya kuwashukuru Wanatunduma, hasa kwa siku ya kwanza ya leo ambayo wameweza kujitokeza kwa wingi wao. Hakika siku ya leo imetuonyesha kwamba sherehe hii itakuwa sherehe moja kati ya sherehe bora kabisa, kwa sababu sherehe ni watu, na kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano kwa leo, tunaamini kwamba sherehe itakuwa bora sana. Jamii ya Wanatunduma wanamfahamu Frank Mwakajoka, amekuwa ni mtu ambaye anashiriki kwenye kila aina ya tukio, matatizo ya kijamii anashiriki, lakini kwenye sherehe akiwa mbunge, hata kabla hajawa mbunge akiwa anatumikia nafasi yake ya mwenyekiti wa mtaa alikuwa anashiriki sherehe, lakini alipokuwa pia anatumikia nafasi yake ya udiwani wa Tunduma na yenyewe pia alikuwa anashiriki sherehe nyingi sana. Lakini ukiacha sherehe pia na matatizo mbalimbali ambayo yanawakuta Wanatunduma, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anashiriki. Leo imetuonyesha Wanatunduma wameweza kumlipa leo kwa kuhudhuria kikao hiki cha kwanza cha ufunguzi, wamemlipa kwa kuja, kwa kujitokeza kwa wingi wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wanatunduma kwa namna ambavyo wameweza kutuunga mkono. Asante sana.
Majina yangu naitwa Ali Ruben Mwafongo, kiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma 5 20 2015. Leo tulikuwa kwenye uzinduzi wa kamati ya mtoto wetu Irene Frank Mwakajoka ambaye sendofu yake itafanyika tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwanza ni washukuru wageni waalikwa walioweza kufika kwenye uzinduzi huu. Niwaombe tu kwamba kama tulivyozindua basi Mungu atujalie tuweze kumaliza vizuri na hatimaye sherehe ikawe nzuri zaidi. Lakini pia niwaombe wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine yawezekana hatukuwafikia, tunatambua uwepo wao. Vikao bado vinaendelea, kwa hiyo niwakaribishe kwenye vikao vijavyo, lakini mwisho wa siku tuungane kwa pamoja, kwa sababu shughuli hii ni shughuli ya kijamii ambayo naamini kila mmoja Mungu anapomjali anaweza kufanya kwa mtoto wake. Kwa hiyo niwaombe radhi kwa wale ambao hatujafikia, wasije kafikiri kama tumewasahau, ila tu ni namna ambavyo nafikiri unapokuwa umekutwa na jambo kama hili, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukasahau hata ndugu yako wa karibu. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuko pamoja na yule ambaye nafikiri kama tulimsahau, kama nilivyosema, ajoin na sisi ili tuweze kufanya sherehe hii pamoja, na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi kwa majina yangu naitwa Hoseana Asegerise Mwanjala au Mrs. Nelson, lakini kwa jina la kazi la biashara naitwa Tumaini Group. Ni wanawake tuliojiorganize, wanawake sita, tunafanya kazi hii ya ujasiriamali kama jinsi Mungu alivyotupa neema hii. Lakini pia kwa siku hii ya leo tunamshukuru Mungu, pia tunamshukuru mzazi ndugu Mwakajoka, yeye aliyetupa kazi hii ili tuweze kuhudumia kwa chakula siku hii ya kwanza ya maandalizi na mpaka hapo baadaye wakati wa sherehe. Hivyo tunamshukuru Mungu wa mbinguni na tunasema asante sana kwa ajili ya huyu baba na familia yake. Lakini pia tunashukuru meza kuu kwa kutukubali na kutuitikia pamoja na wanakamati wote kwa ujumla, tunawashukuru sana. Hatuna la kusema zaidi, tukisema tu Mungu wa mbinguni awabariki na tunawapenda watu wa Tunduma.
Majina naitwa Andrew Watson Mwasomola, ni miongoni mwa wanakamati ndani ya kamati hii kubwa ya familia ya Frank Mwesya George Mwakajoka. Kipekee sana kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru familia hata kuona jina langu linafaa kuwepo miongoni mwa wanakamati. Lakini kipekee sana niwashukuru wajumbe wote ambao wamehudhuria mahali hapa siku ya leo. Umati mkubwa ambao ulijazana mahali hapa ni vile Mheshimiwa Mwakajoka ameishi na watu vizuri, ule upendo alionao kwenye jamii ya Tunduma, jinsi alivyowatumikia wana Tunduma, haya ndio malipo yake wanayomlipa, angalau kwa kuja kuonekana kwenye kamati waweze kumsapoti kwa ajili ya send off ya binti yake. Kiujumla tumejipanga, ukweli tusiwe waongo, tumejipanga sana kuhakikisha kila jambo linakaa vizuri. Maeneo yote ya mini ya chakula, vinywaji, usafiri, mapambo, Kila kitu kimekaa vizuri. Tunaamini na tunategemea kuwa na sherehe kubwa. Kati ya sherehe kubwa ndani ya mji wa Tunduma kwa mwaka huu wa 2024 ni pamoja na hii ambayo iko mbele yetu. Ni waendelee kualika wapendwa wengine ambao hawajapata kadi, basi angalau wachukue kadi kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Frank Mwesya Mwakajoka alimaarufu mbunge wa mioyo ya watu. Kipekee sana, kipekee sana na kwa umuhimu sana. I say our DSS TV Tunduma, I say si habari ya mchezo. Sio habari ya mchezo wapendwa. Kwa matukio ya picha, video, masuala mbalimbali ambayo yanahusu picha za mnato, hawa jamaa wako vizuri mno. Mpaka mimi nimeingia, usifanye mchezo wapendwa. Usifanye mchezo. Na hawa jamaa nitakuwa nao kwenye Zaburi Kwaya siku ya tarehe 13 mwezi wa 4. Tuna tukio letu pale. DSS TV wanakiwasha Tunduma na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Hakuna mfanano. Na shida ya kusema DSS TV, heshima kwenu wapendwa.
Mimi jina langu naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, mwanafamilia hii ya Frank Mwesya Mwakajoka. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake alizotutendea kwa kuweza kutufanikishia siku hii ya leo, kwa maana leo ndio ilikuwa siku ya ufunguzi wa kamati yetu ya binti ya send off ya binti yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wanakamati wote, watu wote ambao tuliweza kuwaita kwa ajili ya kutuunga mkono juu ya maandalizi ya sherehe ya binti yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Hatuna neno jingine zuri la kuweza kusema zaidi ya kusema asanteni, Mungu aweze kuwabariki. Lakini kamati hii nimeona kwamba imekuwa ni nzuri kwa viwango vikubwa sana. Nimeona umoja wetu wa wanatunduma, kweli Tunduma ni watu ambao ni wamoja. Nasemea haya kwamba sisi ni wamoja kwa sababu kamati hii haijajali kwamba ikabagua uitikadi wa vyama mbalimbali vya kisiasa. Wote wamekuwepo hapa viongozi. Kama mtakumbuka, mheshimiwa wetu Mwakajoka ni mbunge wa wananchi ambaye anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa kuwa yeye ndio mzazi wa binti yetu Irene, leo tumewaona viongozi mbalimbali wa vyama tofauti tofauti wametuunga mkono kwenye hii kamati. Lakini mimi pia kuna kitu ambacho nimejifunza. Kama mimi ambaye ninaongea hapa ndiye mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe, lakini kuna vitu ambavyo nimejifunza kwa kupitia hii kamati. Mambo ya siasa yanajitegemea, lakini mambo yanayohusu jamii nayo yanajitegemea. Kwa hiyo nawashukuru sana wanatunduma kwa umoja wao, jambo ambalo linahusu jamii kwa mji huu wa Tunduma tunashirikiana pasipo kubaguana katika itikadi zetu. Kwa hiyo niwashukuru watu wote wa mji wa Tunduma, lakini pia niwapongeze watu wote, wanaume kwa wanawake wote ambao mmetuunga mkono katika hii shughuli. Mimi kama mimi nawaombea baraka ili Mungu aendelee kuwafanikisha katika maandalizi haya, na wakati huu tunapoendelea kutoa chochote kile ambacho tumeahidi hapa, Mungu aweze kutufanikisha akafungue milango katika kazi zetu za mikono yetu, ili mwisho wa siku tuweze kufanikisha shughuli ya binti yetu na hatimaye tuweze kumtukuza Mungu katika hili. Tunashukuru sana.
Yangu naitwa Alex George Mwamtobe. Tupo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa send off ya binti yetu Irene Mwesya Mwakajoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ufunguzi huu umeenda salama, umeenda kwa mafanikio makubwa. Watu tumekula, tumekunywa. Lakini nataka nizungumze jambo moja ya kwamba tumejiandaa vyema kwa ajili ya sherehe ya binti yetu. Tumejipanga vizuri kuhakikisha send off ya binti yetu Irene inafanikiwa kwa viwango vya juu sana. Hivyo nikuombe, nikualike wewe ndugu yetu mahali popote ulipo uweze kushiriki pamoja nasi katika maandalizi haya kuhakikisha sherehe hii inafanikiwa kwa viwango vikubwa mno. Nikualike mahali popote ulipo ndani ya mji wa Tunduma na nje ya mji wa Tunduma, wewe kama ndugu, kama familia, uweze kushiriki pamoja nasi Kuhakikisha tunamwaga binti yetu huyu kwa viwango vya juu sana. Ushiriki kwa michango yako, lakini unaweza ukashiriki pia kwa maombi yako. Nikushukuru sana, karibu sana.
Nawapenda, nawapenda sana Tunduma kwa hiki mlichokifanya mbele yangu kwenye familia ya Mwakajoka. Ukweli nashindwa hata nisemeje. Yaani nimeanza kigugumizi kwa siku hii ya leo. Sijui tunakoendea safari huko itakuwaje. Naomba ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana na washukuru kwa ujio wenu wa leo. Kwa kweli mmeonyesha upendo wa hali ya juu. Mbarikiwe sana. Ni mke wa Mwakajoka, Mrs. Mwakajoka. Karibuni sana kwenye familia ya Mwakajoka, tunawapenda sana. Mbarikiwe sana.
Asante, asante mama yangu penzi kabisa. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, waheshimiwa viongozi, katibu, makamu pamoja na makamu katibu, mweka hazina wetu. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana kukubali kwenu. Mungu awabariki sana. Tumeomba kwa muda mfupi lakini mmetukubalia. Asanteni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kwa heshima kubwa kabisa, ndugu zangu wana Tunduma, mimi niwashukuru sana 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 kwa niaba ya familia Mwakajoka. Niwashukuru sana kwa uitikio wenu. Nimezunguka muda mwingi nikiwaomba mniunge mkono katika shughuli hii ambayo ni ya kijamii. Na nikiwatazama asilimia kubwa kwa kweli nimekutana na nyinyi, nimeongea na nyinyi na mmetoa ushirikiano huu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Lakini pia naomba msamaha sana sana. Wako watu ambao niliwaingiza kwenye grupu la kamati, lakini ukweli sijawapigia simu wala sijawafikia. Lakini leo nawaona wako hapa. Ndugu zangu, kwa upendo wenu Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mimi nawategemea sana sana. Katibu amesema pale na mwenyekiti amesema pale kwamba familia itabidi muumize sana viatu. Lakini imani yangu inanituma kwamba miguu ninayo iko mingi sana, na nyinyi mliomo ndio miguu yangu. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa ni kuona kwamba ushiriki wenu na mapokeo yenu kwangu, ninajua kazi yangu itakuwa rahisi sana. Lakini pia nitamtegemea sana Mwenyezi Mungu ili atupe uzima wote tuliomo humu, ili afya zetu ziwe bora na tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba sherehe hii tunaikamilisha. Lakini mshukuru sana sana ndugu zangu wako huku mbele hapa, jamani, hatujawatambulisha, lakini ukweli tu ni kwamba wako ndugu zangu wengi sana hapa. Ametambulisha tu Isakwisa Lupembe ambaye ni mdogo wangu, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikushukuru kwa jinsi ambavyo unashirikiana na sisi. Lakini pia Ileje kule tuna ndugu zetu wengi tu. Yuko mdogo wangu Rafaeli, naomba usimame watu wakuone. Anaitwa Rafaeli, yuko Ileje Isongole pale, ni mdogo wangu kabisa. Lakini pia yuko baba yangu mdogo. Yuko hapa, ni baba yangu mdogo naye pia anatokea Ileje, lakini anafundisha mlo pale. Babangu Imani. Lakini pia yuko shangazi yangu pale, naomba usimame shangazi yangu. Naye yuko Ileje, anatoka Ileje yuko pale. Lakini pia yuko dada yangu mwingine yuko hapa, naomba pia tupungie mikono. Hao wote wanatoka Ileje. Lakini yuko dada yangu Mama Daudi, naomba usimame, mke wa Nanji Mwandandila, yeye ni mwenyeji wa hapa, naomba usimame pia upungie mkono ndugu zetu waliotunga mkono. Lakini yuko dada yangu mwingine Mama Sabina hapa, naomba pia usimame upunge mkono. Lakini yuko shemeji yangu kipenzi kabisa, mama yangu hapa, naomba nawe usimame upungie watu mkono. Lakini pia yuko dada yetu Mama Chilulumo, huyu hapa ni mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe, lakini pia ni dada yangu kwa sababu Mimi kule Sumbawanga kule ni kweli nimeoa huko, lakini bado huyu ni dada yake, ni dada yake na shemeji na bwana yake. Sasa nishamkataa dada yake na kaka yake. Kwa hiyo mimi naungana na dada yangu Mama Chilulumo, ni dada yangu pale, ndio maana tuko naye hapa. Nikushukuru sana dada yangu. Lakini pia niwashukuru sana watu wote ambao mmekuja hapa. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Nimshukuru MC, mashuta wote ambao wako hapa, niwashukuru sana kwa uvumilivu mliokuwa nao na Mungu awabariki sana. Lakini bila kuwasahau mama zetu ambao wametuandalia chakula, Mungu awabariki kwa upendo wenu. Nawapenda sana. Asanteni sana. Ninaomba tuwe pamoja ndugu zangu, niko chini. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asante. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Ayubu Sikagonamo. Kwenye sherehe hii mimi ndio mratibu mkuu wa sherehe kwa maana ya katibu. Sherehe ya mtoto wetu Irene Frank Mwakajoka tunatarajia kuifanya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024. Jambo kubwa ambalo naweza kulisema siku ya leo ambayo ni ufunguzi wa kamati, kwanza ni washukuru wazazi kwa malezi ya mtoto. Wamemlea mtoto katika maadili mazuri na ndio maana leo amefikia hapa anakwenda kufunga ndoa. Lakini jambo la pili ni washukuru sana wanatunduma kwa ushiriki wao katika kumlea huyu mtoto na sasa amefikia hatua ya kuolewa. Kikubwa ambacho niwapongeze sana wazazi, leo wametuonesha kitu kikubwa sana. Tumepata mahudhurio ya watu karibu 400. Ninaamini huu ni mwanzo mzuri. Tutaendelea kuwaalika watu mbalimbali, lakini na niwaalike pia kupitia vyombo hivi vya habari kwamba sherehe ya mtoto wetu Irene Mwakajoka. Mwakajoka ni mtu wa watu. Mwakajoka alikuwa mbunge wa bunge la Tanzania kwa maana ya jimbo la Tunduma. Kuna wabunge, kuna mawaziri aliyofanya nao kazi, kuna watu mbalimbali, makatibu wamefanya naye kazi. Tunaomba wamuunge mkono Mwakajoka. Lakini Mwakajoka kama nilivyosema, mtu wa watu. Hii ni sherehe, hii sio siku ya chama cha siasa. Hii tunaizungumzia sherehe ambayo inajumuisha watu mbalimbali. Kwa watu wa vyama vyote tunawaomba kama wanavyoshiriki yeye kwenye shughuli zao, tunaomba na wao washiriki. Kikubwa wana Tunduma, hata kama ukufikiwa mapema, tukuombe tu kwa moyo wa dhati, njoo ushiriki kwenye shughuli hii ya mheshimiwa mtoto wa Mheshimiwa Mwakajoka. Jambo kubwa ambalo lingine naweza nikalizungumzia, najua wilaya Momba, mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla wote wanamfahamu Mwakajoka. Mjisikie amani. Hata ukiona wewe hakukufikia kwa wakati, kwa sababu ukiwa umeanzisha jambo unaweza kuna watu usijue ukawa umejisahau kulingana na majukumu yanavyokubana na namna unavyoratibu. Wajitokeze tu kwa moyo wa dhati, wamuunge mkono Mwakajoka, tutawapokea. Tunatamani kufanya sherehe ya mfano hapa Tunduma kwa sababu yeye ndio kiongozi wa mfano. Kwa hiyo tunatamani pia sherehe iwe ya mfano kwa watu wa Tunduma. Watu wa Tunduma tunaamini mtoto wao ambaye ni binti watamwaga kwa wingi mkubwa sana. Niwashukuru sana watu wote, lakini tuwashukuru nyie pia wanahabari kwa kuona umuhimu wa siku hii ambayo Mwakajoka anaanzisha kamati ama jambo lake kwa ajili ya kuelekea kumsindikiza mtoto wake ama kumwaga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunategemea ushirikiano ulio mwema, na mimi kama katibu naruhusu watu wote muda wote wanaweza kunitafuta na nikawaelekeza utaratibu ulivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.